Kusikiliza historia hii ambayo ni ya kweli inayosema Simlaumu Mke Wangu. Ni historia ya kweli kabisa. Miaka fulani kama 8 au 9 niliwahi kutana na mwanamke mmoja ambaye baadaye alikuja kuwa mke wangu na tulizaa mtoto mmoja wa kiume. Ni mwanamke ambaye nilikutana naye kidogo kwenye mazingira ya kutatanisha, na yale mazingira yalipelekea mimi kumwamini na kuona ni mwanamke anayefaa. Siku moja nilikuwa nimetoka kwenye shughuli zangu. Miaka ile nilikuwa ninakaa sehemu moja panaitwa kwa Diwani Konga. Nilikuwa ninaishi na rafiki yangu kubwa sana anaitwa Ayubu Mwanisenga, ambaye niko naye mpaka sasa na tunaendelea tunaishi pamoja. Siku moja nilikuwa nimetoka kwenye shughuli zangu. Wakati ninarudi nyumbani, kuna mahali nilifika nikakuta watu wamekusanyika, ni kama wanashangaa kitu hivi. Katikati yao kulikuwa na baadhi ya watu ambao ninawafahamu na wengine nilikuwa nimezoeana nao, kama dada mmoja alikuwa anaitwa Doreen, ambaye kaka yake alikuwa ni wajina wangu, alikuwa anaitwa Ken kama ninavyoitwa Ken. Doreen aliponiona akaniambia, afadhali kaka, nimekuona. Kuna dada yuko hapa. Huyu dada ni kama ametelekezwa na anasema ametoka mkoani, lakini mambo mengine tunajaribu kumuuliza haongei. Nilisogea mpaka pale nikamkuta yule dada analia sana. Nilimshika mkono na kumwinua, kumwambia kwamba ukiendelea kulia haiwezi kukusaidia, maana sisi ndio ndugu zako ambao tunakusaidia na sio tuliokukosea. Yule dada alionyesha ushirikiano, akanisikiliza. Baadaye nilimkabidhi yule dada kwa mdogo wangu huyo Doreen, nikamuomba akae naye. Wakati ule pia nilikuwa nikifanya kazi zangu migodini huko Mererani. Nilimwambia yule dada, mimi ninasafiri kwenda Mererani, maana ndiko ninafanya shughuli zangu kwa sasa za kiutafutaji, lakini huku ninarudi kwa vipindi fulani. Nilimwacha yule dada mikononi mwa dada Doreen. Kwa hiyo Doreen akampeleka kanisani kwao na akamtambulisha kuwa ni mwalimu wa kwaya. Kanisa hilo ambalo lilikuwa chini ya mchungaji mmoja ambaye siwezi kumtaja kwa sasa, akawa anafundisha pale. Huku mawasiliano yake na mimi yalikuwa yanaendelea. Mawasiliano kati yangu mimi na yeye yalikuwa yanaendelea, kwa sababu ni mdada ambaye aliona kwa kauli zangu nimemsaidia. Alikaa kwa muda kidogo, baadaye wakakosana na Doreen. Sikujua wamekosania nini. Yule dada baadaye aliamua kuondoka Dar es Salaam na kurudi nyumbani kwao ambako kulikuwa ni Moshi. Aliporudi nyumbani kwao alinipigia simu, nimerudi nyumbani na nimesimulia yaliyonipata na namna ambavyo umenisaidia. Sikupata tabu, kamwambia nitakuja nikuone maana umeshakuwa ndugu yangu. Siku ya siku ilipofika, nilikuwa nimepanga safari ya kurudi Dar es Salaam. Ukweli nilipitia Moshi ili nimuone, na haikuwa mbali, ni Moshi mjini tu, lakini ilikuwa ni sehemu moja panaitwa Pasua. Nilienda mpaka pale, ilikuwa ni nyumba ya familia ambayo alikuwa anakaa na kaka yake. Nilipofika pale Nilipokelewa vizuri pamoja na kaka yake, maana familia ilisimuliwa vile ambavyo mimi nilimkarimu tukiwa huku Dar es Salaam. Baada ya hapo nilikaa kama wiki mbili hivi, nikarudi Dar es Salaam. Wakati huo undugu ulikuwa umeiva kweli kweli, umeiva sana. Niliporudi Dar es Salaam, katika mawasiliano kama unavyojua, tukajikuta tumeingia kwenye mahusiano. Kajikuta tumeingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini ilikuwa ni kwa njia ya mawasiliano tu. Tukaendelea kuwasiliana na kuwasiliana na kuwasiliana, na mipango mingine ikaendelea kwa muda mrefu, almost kama mwaka mmoja na nusu au miwili. Kwa sababu tayari tulikuwa na mawasiliano ya karibu na tulipendana kiukweli, ilibidi tutengeneze mikakati ya kuoana. Baadaye nikawa ninaenda mara kwa mara. Wakati huo sasa nikawa sikwenda tena Mererani, nikawa ninaenda mara moja sana Mererani, lakini ninakaa huko Dar es Salaam. Lakini cha ajabu katika mahusiano yetu yale, nilijikuta nimeingia kwenye mateso ambayo sikutegemea kuwa ninaweza kuingia kwenye mateso ya namna ile. Kwa nini? Kwa sababu tayari nimeshapenda. Alafu mwanamke niliyempenda kuna wakati akawa ananitesa kwa sababu amejua mimi ninampenda. Mfano, kuna wakati nilikuwa nikimpigia simu, naweza nikamuuliza mke wangu au mpenzi wangu, uko wapi sasa hivi? Unaona anaanza kunifokea. Unaniuliza hivyo kwa maana ipi? Uniamini au unanilinda? Inakuwa ugomvi. Inafika mahali kwa sababu hiyo tu anakublock hata siku tatu. Nafikiri kwa ambao wamepitia relationship unaelewa nikisema mpenzi wako anakublock hata siku tatu, anablock kabisa simu yako. Ilikuwa inafika mahali inabidi uongee uongo ili afungue simu yake ili na uwasiliane naye. Hapo nilikuwa ninatumia ndugu zangu ili waongee naye. Kwa miaka ile alikuwepo kaka yangu ambaye ni mchungaji sasa hivi anaitwa Brown Mwakigali, kwa akiongea naye, lakini pia alikuwepo rafiki yangu Ayubu. Ilikuwa ni kipindi cha mateso sana kwangu, lakini kutoka siwezi. Kama unavyojua Waswahili wanasema inzi kofia kwenye kidonda. Nilikuwa ninaamini atageuka, atageuka, atageuka. Kwa ambao wamepitia relationship wanaelewa. Ukifika level fulani unakuwa haushauriki, hauambiliki. Ndio nilikuwa mimi. Ninateseka, nimekonda, kichwa kimekuwa kikubwa kwa sababu ya mapenzi. Ukumbuke, huyu ni mwanamke ambaye nilimtendea wema. Tulienda kwa kipindi kirefu sana. Baadaye nikafikiri labda nikimuoa atatulia. Niliamua kwenda kumtambulisha nyumbani kwetu na kuambia kwamba siku moja nitamleta mumfahamu. Wakati ule yeye bado yuko Moshi. Lakini pia nikaenda kwa mchungaji wangu nikamtambulisha kwamba nimepata mchumba na ninataka kuoa. Mchungaji aliniuliza mara mbili mbili, umemuhakiki huyo mwanamke unayetaka kumuoa? Alinifanya niupende wimbo mmoja wa Lucky Dube, nasema is not easy. Alipompigia mama yake simu akamwambia nimepata mchumba. Mama yake akamuuliza umemuhakikisha na kumchunguza? Akasema mwanamke huyu ni mzuri na nina uhakika naye, ni mwanamke mzuri ajabu.
Nilimwambia mchungaji wangu ni mwanamke mzuri, nikataja sifa zake, nikamsemea vizuri sana. Mchungaji akasema haina shida, tutakusapoti mwanangu. Nikashukuru na kufurahi. Lakini baadaye nikajikuta ghafla nimechoshwa na yale mahusiano baada ya miaka miwili na nusu, kwa sababu ilikuwa ni mateso ya muda mrefu, mpaka ilifika mahali nikawa na vidonda vya tumbo kwa sababu ya mchumba. Nilifikia wakati sasa natoka Dar es Salaam namfuata Moshi, wakati huo amehama kule Pasua, anaishi Boma Ng'ombe. Boma Ng'ombe nilikuwa ninafikia kwa rafiki yangu anaitwa Ima Asaf, ni nabii baba wa hai. Lakini alikuwa hajui, kwa sababu nilikuwa sitaki kushauriwa. Sasa nikishauriwa nakatishwa tamaa, sitaki ushauri. Kwa hiyo nilikuwa nikifika pale naweza akaja, tukakutana mahali tukaongea, nikaomba anionyeshe mahali anakaa. Alinionyesha kwa kidole kuwa ni pale na ninakaa na shangazi, kwa hiyo siwezi kukufikisha maana ninakaa na shangazi yangu. Kwa hiyo mara zote tulikuwa tunakutana kwenye shule moja, nafikiri inaitwa Boma, shule ya msingi na ya sekondari ya Boma. Iko maeneo ya Magadini, Boma Ng'ombe Magadini pale. Ilienda hiyo hali kwa muda mrefu sana, nikamtambulisha kwa watu wangu wengi wa heshima. Baadaye niliamua kwenda kujitambulisha kwao Rombo. Nilienda mpaka Rombo nikajitambulisha, na ninashukuru wale wazee walinipokea. Ni wazee fulani ambao wana upendo mkubwa sana. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, ambaye ni mama yake. Nimekuwa nikiwasiliana naye mpaka anafariki. Nilipendwa sana, kiukweli nilipendwa sana na wale wazazi. Nilipendwa sana. Wakanipokea, nikapangiwa mahali, tukafanya sherehe ya utambulisho, tukavishana pete ya uchumba pale. Baadaye nikaondoka nikarudi Dar es Salaam. Ukumbuke mateso na shida zilikuwa pale pale.